Kodi ordinarily watu hawapendi kutoa kodi. Sisi tulivyoumbwa hatupendi kulipa kodi ordinarily. Kwa ili watu lazima ili wakulipe kodi, wakulipe ushuru, wakulipe kila kitu, lazima uwe na mkakati. Uwezi ukawa ofisini kwako watu wakaleta. Hata hayo mapato ya mazao yanaweza kapungua kwa sababu huna nini? Huna mkakati. Nimekuja soko la vitunguu pale, nikamwambia mkurugenzi na DC alikuwepo, hakikisheni watu hawafungi rumbesa. Gari isitoke hapa bila nini, ikiwa imefunga rumbesa, kwamba isitoke gunia likiwa limefanyaje, limefunga rumbesa. Kinachotokea kwenye mageti, wanakamata magari yamefunga rumbesa, yamepita wapi? Na tulikubaliana tena, DC unakumbuka, ikiwezekana barabara zote tuweke nini, tuweke geti kwanza, kila gunia tujue lilotoka hapa halijafungwa rumbesa. Pili, tujue ni magunia mangapi yametoka na yamelipiwa. Bado wanafunga rumbesa. Sisi tupo. Na siku ile paka nimempa kazi mtu TAKUKURU awasaidieni ili tuondoe zile kero zote pale sokoni. Tukiondoa zile kero, mapato lazima angefanyaje? Yanapanda. Lakini naona ni kama mkakati hivi, kuna watu nadhani wanafaidika. Niwaombe wenzangu, serious. Wakurugenzi, wekeni mkakati wa kukusanya mapato. Na mapato yakiwa mengi, hivyo anayefaidi nani? Si asilimia 40 inaenda kwenye maendeleo, asilimia 60 si mnatumia kwenye recurrent, sio?
Ndiyo.
Sasa shida iko wapi? Na DC, swala la mapato naomba tulichukulie seriousness. Twendeni kila chanzo. Kila chanzo tukipitie. Naombeni wenzangu tukasimamie mapato. Kama ni madiwani, njoo niambie hapa tatizo langu ni madiwani, tutashughulika nao. Kama ni wenye vitu vya vijiji niambie. Lazima tukusanye mapato. Mimi asiyefika 100% yeye mgomvi wangu. Leo nimetangaza. Lazima tufike 100%. Na kwa nini nasema hivyo? Vyanzo hivi mlivitengeneza wenyewe, si ndio kweli jamani? Rates mliweka wenyewe, kwani kwa mtu aliwaongezeni? Si wenyewe mlikaa. Mmekaa kamata fedha na madiwani wenu, mkasema hapa tutapata milioni 200, hapa milioni. Mlipanga wenyewe. Na si unapanga kutokana na experience, si ndio jamani? Maana ili upange unaangalia kilichotokea nyuma, si ndio? Kwa mlipanga wenyewe, hamwezi kuacha kukusanya leo. Hamna sababu hata moja kwamba tutakuwa tunavuna saizi, mnajua. Tutakuwa tumepanda mwezi wa 12, mlikuwa mnajua, lakini mlipanga, waliopanga ni wakina nani? Ni nyewe wenyewe. Naombeni tukusanye mapato. Ma-DC, jitahidi kila wiki upate status ya mapato kwa muda huu uliobaki, na sio status ya figure, uende chanzo kimoja baada. Kama kuna sehemu ya kufanya intervention ufanye, wewe na crew yako mfanye intervention ili tuongeze mapato. That's number one. Namba mbili, naombeni wakuu wa wilaya, jitahidini angalau kila wiki upate status ya kila kinachoendelea kwenye wilaya in terms of miradi, in terms of mapato, hoja za ukaguzi, wakwambie. Lazima tuagane. Watu wanaoenda pamoja mnafanyaje? Mnaagana ili tujue nani ametuchelewesha. Nilianza na shughuli ya Elabichi, imepungua pungua, lakini lazima tumalize. Kama ni kesi, fuatilia ziishe, ili tuwe na clean book, tujue tunaendaje. Kama ni madeni uyajue nani anadai, nani anadaiwa, akiwa ni mtumishi, akiwa ni wazabuni. Tuwe na mkakati wa kuyaondoa haya madeni. Swala lishe tumeongea hapa juzi, nimesema jamani, sitaki kuona alama nyekundu. Mama, tunaokoa maisha ya wakina mama. Tumeletewa as a pilot, tuifanye vizuri ili hivi hamuoni ni faraja kwamba Singida Walikuwa na wakina mama labda let's say 100 wanakufa kwa mwaka, sasa wanakufa 10. Hamuoni ni success? Mama ni kuokoa maisha ya wakina mama. Tunaweza tukafanya yote, tusifanye uzembe kwenye jambo hili. Hapa na sisi tunaweka contribution yetu kuokoa maisha ya kina nani?
Akina mama na watoto.
Na watoto. Kuna vitu mkurugenzi, ukifika asubuhi, kuna vitu viondoe mezani kwako. Asubuhi ukifika, hebu njoo niambie, tuko hapo kwenye mama, tuko hapo kwenye lishe. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo ni decision ya dakika moja tu, unaendelea na mambo yako mengine. Kwa sababu ordinarily wanaochapa kazi sio wengi.
Mm.
Mnajua hiyo? Yaani watu wanaoweza kufanya kazi ni wachache sana. Kwa hiyo ukipata bahati wewe ukasifiwa kwa kazi, uwe na hakika utaenda mbali. Sababu wanaofanya kazi sio wengi ordinarily. Wengi ni story story tu. Bla bla bla. Anakupiga maneno, piga maneno, anaondoka. Anaamini amefanikiwa. Na kuna wengine through maneno hayo hayo wanaenda mbali.
Ni kweli.
Wala sio bongo.
Kila mtu na bahati yake.
Mwisho wa siku inabaki ni bahati. Lakini ukiwa unafanya kazi, you are sure kwenda mbali. Assurance unayo. Wakurugenzi, naomba muwe proactive. Msiwategemee wakuu wa idara sana. Sasa unaweza kukuta na mkuu wa idara mvivu, unafanyaje? Si tunaelewana vizuri. Mimi nimekwenda nakuja kwenye halmashauri zenu zote. Nimepata bahati na mshukuru sana Mungu. Lakini unafika pale ukiangalia hivi unaona hapa hawa watu hatuwasimamii. Message nimepata straight kwamba hapa hawa watu hatufanyaje? Tuwasimamie. Unakuta mwalimu anakujibu kama vile yeye hana haraka. Ndio tunafanya, tunajenga, tunaendelea vizuri. Yaani unaona hamna kinachoendelea, lakini anakuambia tunaendelea vizuri. But why? Kuna watu wengine lazima tuwasimamie, lazima tuwepo nyuma yao every time. Kuna mtu mwingine ukimpa kazi humuulizi. Lakini kuna mtu mwingine lazima ufanyeje? Urudi nyuma. Ndio binadamu tulivyoumbwa. Na walio wengi hawafanyeje? Hawafuatilii. Makatibu tarafa hawafuatilii, wenye wale maveo hawafuatilii, wapo wapo tu. Na jamani, success iko kwenye kufanya kazi kwa bidii. Nawaambieni, there is a success kabisa. Pale Manyoni na ardhi, badala ya kusema ile ardhi muitengeneze, malori ya paki upate hela, mnazunguka. Naingia kulia, naingia kushoto. Mimi nawashukuru Beatrice, nakushukuru sana. Juzi waziri kasema, jamani, katika mikoa yote mkoa pekee tunajua kinachotokea kila mwezi ni Singida. Wengine wote hawaandiki. Lakini sasa kwenye hayo tunayoandika, siku zingine wanapata tabu kusaini. Mengine naandika ya hovyo, kama wakati naandika na sign kwamba hatujagawa mbegu za zetu. Aibu. Lakini inabidi niandike. Niliwaita kwani mnanisubject kwenye hili? Lakini haikunifanya nisifanye. Nisiandike. Naandika. Na sasa nataka ni perfect sasa. Niende niwe naandika sekta kwa sekta. Waone what's going on kwenye afya, kwenye barabara, kwenye maji, kwenye kilimo. Tumeaminiwa kama anavyosema mama. Imani yetu waliotupa hizi kazi wanachotamani kutoka kwetu ni nini? Ni kazi. Fikiria leo Tanzania nzima halmashauri safi, manispaa ya Moshi. Ukiwa unafanya kazi ya manispaa si unafurahi?
Mm.
Lakini ule usafi ulikujaje?
Kusimamia.
Si kuna watu waliamua. So vitu vingine tuamue tuvikatae. Na usafi ordinarily, usafi ni kacha. Asiye na kacha lazima umlazimishe kuwa safi. Tunawalazimishaje? Tuweke sheria ndogo. Umetupa chupa, tuweke 50,000 yetu hapa. Yule aliyekamata 20 za kwake. Mtashangaa. Kama atakayetupa mtu akitoa hela leo 50,000, kesho atarudi hata uchafu. Hatarudia. This is how we do things. Usafi sio vifaa. It's a culture. Lazima watu tuwalazimishe kuwa wasafi. Nimalizie kwa kusema Tuna wiki 4 za kufanya kazi kwa bidii ili mapato tufikie 100%. Tuna wiki 4 za kumaliza miradi yote ya maendeleo. Wakurugenzi, ondokeni mkijua tuna wiki 4 za kwenda kumaliza miradi yote ili angalau tuingie kwenye record kwamba Singida kulikuwa hakuna bakaa, hela yote ilifanya kazi. Tukafanya kazi kwa bidii. Tuna wiki 4. Wenye vitu wa halmashauri, naombeni, tuna wiki 4 za kufika 100% ya mapato. Tuna wiki 4 ya kumaliza miradi yote. Wakurugenzi, wapeni mafuta wenye vitu wa halmashauri wasaidie kutembea kufuatilia miradi yote. Wapeni mafuta ma DC ili wafanye kazi ya kuwasaidia kupushi hii miradi. Hakuna habari ya mwenyekiti wa halmashauri siku 2 kwa wiki. Sasa hivi ni full time kwa hiyo hizi wiki ngapi? 4, ili tumalize miradi ya watu. Kwa from today mpaka Monday, wakurugenzi wote muwe mmeainisha kila chanzo kama mlivyokiripoti, na kila chanzo umefika asilimia ngapi, na mkakati unaotaka kuutumia, ili ukienda kwa DC Jumatatu yuko na crew yake na mwenyekiti wa halmashauri, muondoke na mkakati mliokubaliana, tuanze kufanyaje kukusanya hizo fedha. Lakini pia ukipeleka mkakati huo, upeleke na mkakati wa pili wa namna ulivyojipanga kwa DC kumalizia hii miradi. Kwa kama ni kununua vifaa, vinunuliwe vyote, mbaki mnagawana vifaa, sio jamani? Pale ambao mnaweza kuanza shughuli ya madawati, anzeni wale ambao mna more money. Na swala la usafi, Manyoni ni barabarani, lazima tuhangaike na usafi. Ikungi ni barabarani, tuandike na usafi. Manispaa, Iguguno na Iramba, tuhangaike na usafi. Usafi hauhitaji bajeti.